Wanasayansi hawajagundua chanzo cha usonji.
Mhm.
Kwa hiyo kuna speculations nyingi kuwa inawezekana inasababishwa labda na genetics au na vitu vingine vingine.
Mm. Mm.
Pia watu wa huku chini chini pia tuna imani zingine zingine ambazo tunazihusisha na chanzo cha usonji, lakini mpaka sasa haijulikani usonji unasababishwa na nini.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo haiambukizi na sio ugonjwa.
Mm.
Naam.
Mhm. Mhm.
Lakini vile vile Hajra, umesema ni kwamba una mtoto ambaye ana usonji, si ndio?
Mhm.
Ndiyo.
Uligundua vipi kama mtoto wako ana tatizo la usonji?
Okay, mtoto wangu alichelewa kuongea.
Mhm.
Alivyochelewa kuongea, akawa pia hapendi kucheza na wenzie, yupo peke yake peke yake.
Wenzie. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo akawa yani ni mkimya sana, ametulia sana na ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo kwenye kuanza zile dalili ndo zikanishtua.
Mhm.
Kwa hiyo kwenye kuanza kufuatilia, kwenda kwa madokta na nini na nini, kufuatilia kwenye kufanya research mwenyewe kwenye mtandao, ndo nikaja nikakutana na jina autism kwa mara ya kwanza, ambapo ilikuwa ni mwaka 2013 hivi.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Naam, ndo nikagundua kuwa ana usonji kupitia dalili hizo.
Lakini hata ukija kuangalia katika takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, unaambiwa kati ya watoto 160 basi mtoto mmoja ana tatizo la usonji.
Mm.
Ndiyo.
Mm.
Na hata hivyo unaambiwa ni kwamba idadi ambavyo inaonyesha watoto wengi wa kiume ndio wana tatizo la usonji.
Mm.
Naam.
Na hata ukija kuangalia katika taasisi ambayo unaifanyia wewe kazi, ni kweli ni kwamba idadi ya watoto wa kiume ni wengi zaidi kuliko watoto wa kike?
Naam. Ndiyo, ni kweli na ni kwa sababu hizi hapa, kwa sababu unajua watoto wa kike hulka yao huwa ni watulivu, yaani wana utulivu fulani.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo baadhi ya dalili za usonji, kwa mfano ile mtoto kupenda kucheza peke yake peke yake, kuwa mpole mpole, unakuta zile mzazi anaweza akaona ni vile ni mtoto wa kike, tofauti na mtoto wa kiume.
Mhm. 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 Mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume anakuwa na purukushani nyingi.
Mm.
Kwa hiyo unapopata mtoto wa kiume ana miaka 3, 4, hachezi na wenzie, anapenda michezo ya peke peke yake, kwa hiyo inakuwa inamshtua mzazi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hii ni sababu, kwa sababu nani, sababu kubwa hapa ni kwa sababu watoto wa kike zile sifa za usonji ama zile dalili za usonji huwa zinajificha.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo zinajitokeza baadaye sana, tofauti na watoto wa kiume huwa zinadhihirika.
Mm.
Naamini hiyo ndio sababu ambayo inafanya watoto wengi sana wa kiume wanagundulika wana usonji tofauti na watoto wa kike, ili waweze kupata maisha bora kama watoto wengine.
Mhm. Maisha bora kama watoto wengine.
Naam.
Mhm.
Tuzungumzie kuhusiana na taasisi hata kwa uchache tu, ni kwamba Lukiza Autism Foundation ambapo ilianzishwa lini, lakini hata vile vile malengo yake mahususi yalikuwa ni yapi hususan katika jamii?
Mhm. Mhm.
Okay, Lukiza Autism Foundation ilisajiliwa rasmi tarehe 25 Machi mwaka 2020 na malengo yake rasmi ilikuwa ni kuielewesha jamii kuhusu usonji, kufanya miradi mbalimbali ambayo itawasaidia watu wenye usonji, kupigania haki za watu wenye usonji na pia kushirikiana na serikali na mataasisi mengine ili kuhakikisha kuna policies ambazo zinawekwa ili kuwalinda watu wenye usonji.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Hapa pia mtu mwingine hapa pia anaweza akajiuliza Hajra kwamba yeye ana mtoto mwenye usonji lakini anamkumbatia kwamba kwa kuamini kwamba mtoto wake labda amefanyiwa imani za kishirikina ndio maana amepata hayo matatizo ya usonji na kwamba hawezi kwenda kumpeleka hospitali kwamba Hajra akaweza kupata zile therapy. Je, unawashauri nini wazazi ambao wanawakumbatia watoto wenye usonji kwa kutowapeleka kituo cha afya kwenda kupata hizo therapy au hata kutembelea sehemu tofauti tofauti kwamba kuweza kupata elimu hususan juu ya usonji?
Okay. Usonji kama nilivyozungumzia awali inaathiri jinsi ambavyo mtu anawasiliana na wenzie na jinsi ambavyo anahusiana na wenzie.
Mhm.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa wazazi kujitahidi kadri ya uwezo wao kuwapeleka watoto ili wapate huduma hizi za therapy, kwa mfano occupational therapy, speech therapy, hata kuwapeleka shule, kwa sababu unapopeleka shule wanaenda wanakutana na watoto wengine, wanakutana na walimu, kuna wageni ambao wanakuja pale.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Na watoto wengine. Mhm.
Kwa hiyo inamsaidia mtoto kwenye kuongeza uwezo wake wa kuhusiana na watu na pia kuongeza uwezo wake wa Kuwasiliana na watu.
Mm.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wazazi kuwapeleka watoto kwenye huduma hizi za kiafya na shule.
Mhm.
Na kuhusu kusema labda usonji unahusishwa na kurogwa sijui na uchawi, yani naona ni dhana ambayo yani it is far-fetched kwa sababu yani unaweza kusema okay, Tanzania basi labda kuna wachawi, tunaelewa kuna wachawi, lakini ina maana Wachina pia wanarogana kwa staili hii au Wajerumani pia wanarogana kwa staili hii.
Mm. Mhm. Uchawi. Mhm. Mm. Mhm. Mm. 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 Wanarogana kwa staili hiyo.
Kwa hiyo ukiangalia ni usonji ni global.
Mhm.
Sasa sijajua labda kwa ambao wanaweza wakatuelezea wenyewe ambao wanaihusisha na uchawi, lakini naona ni dhana ambayo kama nilivyosema, yani ni watu ambao wanatafuta, yani binadamu haridhiki mpaka agundue hichi kinasababishwa na nini, basi inawezekana ni hichi.
Mm. Mm. Hariziki mpaka agundue. Mhm. Mhm.
Na kwa sababu sasa haijajulikana usonji unasababishwa na nini, kwa hiyo kuna hizo speculation nyingi, inawezekana inasababishwa na hii, inawezekana inasababishwa na hii, ndio.
Mhm. Unasababishwa na nini? Mm. Mm. Mhm.
Naam.
Lakini hata hivyo, kwa mara ya kwanza mlivyoanza kutoa sasa huduma kwa jamii, mliweza kufikia watoto wangapi?
Mm.
Na mpaka sasa hivi idadi ya watoto ambao mmeweza kuwafikia katika taasisi?
Okay. Kwanza kabisa watu wengi huwa wanaposikia Lukiza Autism Foundation huwa wanaamini tuna kituo.
Mm. Mhm.
Kituo ambacho kinatoa huduma kwa watoto.
Huduma kwa watoto. Mm.
Lakini sisi ni asasi ambayo inatoa huduma kwa jamii nzima ya usonji.
Mhm.
Na maana sisi tunafanya kazi kuwasaidia wazazi.
Mhm.
Hiyo ni Autism Resource Center. Mzazi anaweza akatupigia simu muda wowote kutaka kujua kuhusu usonji au kituo au msaada wowote.
Mm. Mm. Usonji. Mhm. Mm.
Pia tunafanya kazi na walimu au waandishi wa habari kuelimisha jinsi gani mnaweza mkawa portray hawa watu wenye usonji kwenye media, msije mkawaita majina mabaya mabaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia tunafanya kazi na watoto. Kwa hiyo kwenye kujibu swali lako directly,
Mm.
naweza nisijibu directly ni watoto wangapi, kwa sababu wengine ni directly na wengine ni indirectly.
Mhm.
Kwa sababu unapomsaidia mzazi, huwezi ukajua umewasaidia watoto wangapi nyuma yake.
Mm. Wangapi?
Ama
Mhm.
unaposaidia labda taasisi fulani, huwezi ukajua imesaidia watoto wangapi nyuma yake.
Mm.
Lakini kwa mwaka 2022 tulipoandaa mbio yetu ya kwanza ya Run for Autism Marathon, ya lengo la ile mbio pamoja na kuadhimisha mwezi wa usonji duniani pamoja na kuwaleta wadau mbalimbali wa usonji, zile fedha ambazo zilichangishwa zilienda kwenye kukifaidisha kituo cha SALT ambacho kipo Mbezi Makabe, ambacho pale watoto walikuwa ni kama watoto 40 hivi wamenufaika kwa sababu ya kuwatengenezea shamba la mboga mboga na ufugaji wa samaki.
Mm. Yeah, Run for Autism. Mhm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. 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 Mm.
Na mwaka 2023 malengo ya mbio yetu ilikuwa pia ni kuchangisha pesa na kukipeleka kwenye kituo cha Msimbazi Mseto. Kituo cha Msimbazi Mseto kina watoto takriban, kinahudumia watoto takriban 55, wanaweza wakawa sasa hivi wamepungua ama wameongezeka.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tuliweza kuboresha kile kituo, tukawa tuna boresha mlo wa pale, tukachangia nauli ya wazazi kuwaleta watoto pale na kuwarudisha, kwa sababu wazazi wengi wanapenda kuwapa watoto wao huduma, lakini sasa unaelewa nani, Watanzania wengi wa hali ya chini hawezi kumudu zile gharama.
Mm.
Umtoe labda Mbagala umlete hadi Muhimbili kila siku, ile nauli inakuwa ni changamoto.
Mhm. Mhm. Ni changamoto.
Kwa hiyo ndio hivyo hivyo pia tulikuta wazazi wanapenda kuwaleta watoto pale kituoni, lakini ile nauli inakuwa ni changamoto.
Mhm.
Kwa hiyo mtoto leo anaenda, kesho haendi, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwenye kuhakikisha anapata huduma bora.
Kesho haendi. Mm.
Kwa hiyo tukaboresha pale therapy mbalimbali, snozzle room ambayo ni chumba cha nani cha kuwa calm down watoto wanapokuwa ile overwhelmed ama overstimulated.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo huo ndo mradi ambao uliwanufaisha wale watoto kwa mwaka mzima, na kwa sasa mradi unaendelea, lakini partners wetu Afya Check Foundation ndo wanaendeleza huo mradi.
Mhm.
Naam. Kwa hiyo kwa ujumla tuseme watoto kuna hao ambao directly ukiniuliza naweza nikajua idadi yao kwa sababu tuliwalenga directly, lakini kuna kwa mfano mbio ambayo tumeandaa kwa huu utakuwa ni mwaka wa 4.
Mm. Mm.
Kuna watoto wengi ambao wamekuja pale wazazi wao.
Mm.
Kwa hiyo na miradi mingine mbalimbali. Kwa mfano mwaka 2022 tulikuwa na mradi ambao ulikuwa ni wa kuwafundisha waandishi wa habari uliofadhiliwa na Internews jinsi ya kuweza Kuportray nani disability vizuri kwenye media.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo naamini walengwa ni wengi sana, ambao wengi tunawajua na ambao hatuwajui, kwa sababu tuna deal na watu, sio watoto tu, yani tuna deal na jamii nzima.
Nzima kwa ujumla. Mhm.
Wanasemaga it takes a village to raise a child. Sasa huyo ilikuwa inazungumziwa mtoto wa kawaida, yani it takes kijiji kizima kumraise.
Mhm.
Sasa you can imagine kwa changamoto ambazo watu wenye usonji wanazo, yani it takes more than a village.
Mm.
Kwa hiyo elimu sio kwenda kwenye, yani msaada sio kwa watoto tu, kwa sababu yule mtoto anamhitaji mzazi wake na yule mzazi anamhitaji jirani yake asimtenge.
Mhm. Tu. Mhm. Asimtenge.
Ehe.
Mhm.
Na yule jirani yake pia anahitaji jirani mwingine pia asema, ah, nyinyi mnashirikiana, labda ndo mnaenda kwa waganga pamoja.
Kwa waganga.
Kwa hiyo ndio.
Mhm.
Hata kwenda labda ukienda kununua mboga, unahitaji pia yule akuelewa, sio anakusema vibaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo it takes a whole village, yani it takes more than a village kuhakikisha mtoto mwenye usonji anapata maisha bora. Naam.
Mhm. Mhm.
Mtazamaji ana nafasi ya kutuma ujumbe wako, lakini sambamba na kuweza kupiga simu kuhusiana na yote ambayo tunazungumza hapa. Na vile vile tuzungumzie dalili za mtoto mwenye usonji ni zipi, ili hata mzazi ambapo ataweza kuziona hizo dalili basi aweze kuzitambua na ili mtoto huyo aweze kupata huduma mapema.
Mm.
Okay. Kwenye dalili za kitabia unaweza ukakuta mtoto anapenda ratiba, kufuata ratiba maalum.
Mm. Mhm.
Ina maana kwa mfano labda watoto ambao wanatumia usafiri wa gari kila siku. Yaani yule mtoto anaweza akawa ameikariri ile barabara, dereva akigeuza njia inakuwa inamletea changamoto kwa sababu yani wanaenda na tunahitaji yani ni wanapenda sana kufuata ratiba, kufuata ratiba.
Mm. Mhm. Kufuata ratiba. Mhm.
Dalili nyingine ni mtoto anakuwa labda anapenda michezo ya kipekee yake, au anapenda vyakula fulani fulani, vyakula vingine anakuwa havipendi.
Mhm. Mhm.
Au anakuwa anapenda labda kupanga vitu, labda unakuta kama ni toys ukimnunulia anapenda kuvipanga kwa njia fulani.
Mm. Mm.
Naam, hizo ni baadhi ya dalili za kitabia. Mara nyingine pia labda anaweza akawa anaathirika na sauti kali au mwanga mkali, anaweza akawa hawezi kustahamili.
Sauti kali. Mhm. Mm. Mm.
Au nini tena, labda ile kukumbatiwa ama kusalimiwa, kushikwa shikwa pia anakuwa labda hapendi.
Mm.
Na wengine unakuta labda yeye hana ile mipaka, kwa hiyo akimuona mtu yeye anataka kumparamia na nini na nini, kwa hiyo inategemea.
Mhm. Kumparamia. Mhm.
Kwenye dalili za mawasiliano unakuta wengine wanachelewa sana kuongea, au anakuwa anatamka neno moja moja, au anakuwa akitamka neno anarudia rudia, inaweza kawa Hajra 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 Hajra, au anaweza akawa anatamka neno lakini hajui kama anawasiliana, yani anaongea baadhi ya vitu lakini sio kwa mawasiliano, yeye anaongea kwa sababu amezisikia.
Mm. Kuongea. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Na au wengine wanakuwa wanatumia ishara. Kwa mfano labda anataka chupa ya chai, atakuja atakuvuta, atakupeleka pale umpeleke.
Mm. Atakupeleka pale.
Na wengine pia wanakuwa hawana ile eye contact, yani ukimsemesha hawezi akakuangalia machoni, anaweza akakuelewa lakini hawezi akakutizama machoni.
Mm. Akutazama.
Kwa hiyo unaweza kusema huyu ni jeuri, lakini sio jeuri, yani ni inakuwa kama vile wanakuwa overwhelmed sana anapokuwa labda anaangaliwa usoni ama anamwangalia mtu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Na kwenye mahusiano nadhani nimegusia hapo mahusiano ambapo ndio hivyo hapendi labda kukumbatiwa, kucheza na wenzie, na hizo ndo baadhi ya dalili za usonji.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna watu wenye usonji ambao wanaweza wakawa na dalili zote, na kuna watu wenye usonji ambao wanaweza wakawa na baadhi ya dalili katika hizi.
Mm. Dalili.
Naam.
Mhm.
Na vile vile kuna nadharia ambayo ipo ambapo inasemekana watu wengi wenye tatizo la usonji wana ulemavu wa akili au pamoja na tatizo la kujifunza.
Mm. Mm.
Katika hilo labda kuna ukweli wowote?
Sio kweli kusema kuwa watu wenye usonji wana ulemavu wa akili, kwa sababu usonji kama nilivyosema ni wide spectrum disorder, yani ina maana ni una wigo mpana.
Mhm. Mm. Mm.
Unaweza ukakuta kuna watu wenye usonji ambao wana expertise katika vitu fulani, labda mziki, yani they are very, yani unaweza ukakuta ana changamoto kwenye mawasiliano, kwenye mahusiano, lakini ukakuta yani they are very good kwenye mziki ama kwenye hisabati au kwenye teknolojia.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Na sasa hivi kwenye dunia sasa pia unaweza ukakuta baadhi ya matajiri wengi wa duniani unaweza ukasikia kuwa wana autism, wana autism ndio.
Oh, autism. Mhm.
Kwa Kwa hiyo sio kweli. Kwa hiyo inategemea, lakini wengine wana, yani they are very good kwenye vitu vingine. Naam. Naam.
Mtazamaji, kama ndio unafungulia runinga yako sasa hivi, tupo na Hajra Ahmed hapa ambapo tunazungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na tatizo la usonji. Na hata kama ulikuwa hujaweza kufahamu kuhusiana na tatizo la usonji, basi hapa unaweza ukafahamu zaidi kuhusiana na tatizo la usonji. Lakini vile vile una nafasi ya kutuma ujumbe pamoja na kupiga simu kuhusiana na yote ambayo tunazungumzia hapa, na mwanadada hapa Hajra ataweza kujibu maswali yako. Lakini hata hivyo, tarehe 2 ambayo tarehe 2 mwezi wa 4 ni siku ya kimataifa ya usonji duniani ambayo huwa anafanyia maadhimisho. Na sasa kwa hapa kwetu Tanzania kwenye kufanya maadhimisho ya siku ya usonji duniani, je, unavyoona maadhimisho yake huwa yanafanyika kama siku zingine ambazo huwa tunaziona maadhimisho yanafanyika siku ya fulani, maadhimisho yanafanyika na sherehe mbalimbali huwa zinafanywa na watu huwa wanapatiwa elimu mbalimbali. Je, kwa uelewa wa jamii vile vile kwa hapa nyumbani Tanzania unavyoona, je, hii siku?
Kwa sasa uelewa upo na utambuzi wa ile siku upo, tofauti na mwaka 2013 nilivyogundua mimi mtoto wangu ana usonji. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia online ile labda Facebook naenda kusearch autism ama usonji. Nakumbuka nilikutana na watu wawili tu ambao ndo walikuwa wana content kuhusu usonji.
Usonji.
Usonji. Na mmoja aliweza akanielekeza kwenye kituo ambacho ndo mtoto wangu alipata huduma ya kwanza pale. Na wengine pia niliweza kushiriki kwenye matembezi yao ya miaka hiyo. Lakini sasa hivi mwezi wa 4 ukifika, media nyingi zitakuwa zinazungumzia usonji. Serikali pia kwa mwaka utakuwa ni wa pili au wa tatu nadhani, utakuwa pia kuna matembezi ya nani, yani kuna maadhimisho ya usonji wakishirikiana na nani Mirembe Hospital. Kwa hiyo sasa hivi uelewa upo sana kuhusu nani siku hiyo ya usonji na maadhimisho, na elimu ipo kwa kasi sana, yani elimu ipo, yani ipo kwenye level ya juu sana kwenye nani, na wewe utafuatilia, unaweza ukafuatilia mwezi wa 4 kwenye media nyingi utakuwa ni usonji, ama kwenye hata kwenye mataasisi ambayo yanatoa huduma kwenye mitandao, let's say hizi podcast ama vitu vingine, unakuta kuna conference nyingi nini kuhusu kutoa elimu kuhusu usonji na maadhimisho yapo mengi. Ukienda Moshi kuna kitu ambacho kinaadhimisha pale, ukienda Dodoma ipo, sisi hapa Lukiza Autism Foundation huwa mbio yetu huwa tunaiandaa specifically mwezi wa 4 kwa ajili hiyo, na pia huwa tunaenda tunashirikiana na vituo vingine tofauti tofauti ili kuadhimisha siku hiyo. Kwa hiyo sasa hivi uelewa upo. Ndio. Ina sasa challenge sasa ambayo ipo kwetu sasa ni mwezi wa 4 unapoisha tusisahau kuhusu usonji. Lakini mwezi wa 4 kwa kweli uelewa upo, yani inazungumziwa sana. Kwa hiyo challenge ambayo tulionayo sisi kama taasisi sasa hivi ni kuhakikisha elimu inaendelea, kwa sababu kwa mzazi wa mtoto mwenye usonji ha experience usonji mwezi wa 4 tu. Yani ana experience usonji mwaka mzima. Kwa hiyo inabidi aendelee pia kupata hamasa miezi mingine ili yani kuweza kumpa mtoto wake maisha bora na yeye pia aweze kupata maisha bora.